Yes, mimi naitwa Nganga. Nataka kushukuru koti ya Kenya kwa sababu inaambiangwa kwamba mambo ambayo unayefanya ni lazima itakurudia hapa hapa. Stori ya kwamba ati tusubiri siku ya Kiyama, hiyo kwanza tuachane naye, kwanza tumalizane maneno hapa. Mambo ya kumchokesha Mwenyezi Mungu kwamba ati tuanze kuulizana kwa nini uliua Nganga ama ulifanya nini, hiyo ni kazi ya upuzi. Nataka kushukuru koti ya Kenya kwa sababu ya kujaribu kumhukumu na kumpata Bwana Okoth Obado matendo ambayo aliyotenda, kama mtu ambaye mlikuwa mnalala naye, mnafanya mapenzi naye na mumtia mimba, kisha baadaye unaorganize vile atakufa, mpaka simu yako inaonekana hapo kwenye hiyo scene. Jamani, ulikuwa na expect huyu uachiliwe, nani afungwe? Kusema hilo kweli, ile kitu ambayo tunaweza kusema kwamba mambo ambayo koti ambayo na vile ambayo imefanya ni kuonyesha kwamba kwa this time round wanataka kuweka kila jambo hiyo kinaga ubaga, iwe kwamba hakuna mambo ambayo amefanya ya uongo, hakuna kitu ambayo atakayefichwa, kwa sababu ni jambo ambayo hata Mwenyezi Mungu ameisema, akasema ni lazima tutende haki na katazani maovu. Hiyo ni sio tu asili ya Korani. Ukiangalia Yesu Kristo alisema chochote ambayo unaweka funguni lazima iwekwe juu ya meza. Musa mwenyewe na Torati alisema kwamba ni lazima ufanye toba kabla hujasamehewa. Kwa hivyo kama ulifanya makosa ukaiba mali ya mtu, hata ukatwa mkono ni sawa. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo iliyoko mimi naona ni kwamba mzigo ile ambayo Yesu Kristo alisemanga kwamba kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, ni lazima Obado ubebe mzigo wako, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unashirikiana na Sharon na wewe ndio umeongelea Sharon ya uwawe. Hiyo ina maana kwamba wewe ni mtu ambaye hauna asandi, na kwa sababu hauna asandi unastahili kupata hukumu hapa. Kwa hivyo tunaomba tafadhali Okoth Obado, kwa sababu amepatikana na hatia ya kuwa na mambo kama hiyo, iwe funzo kwa wengine. Kama itawezekana, naomba tafadhali ahukumiwe hata kama ni miaka 70 na ndio iwe funzo kwa wengine ambayo wanajaribu kufanya mambo kama hiyo. Hiyo ni jambo ambalo limefanyika sana. Ina maana kama wanawake ambao tunashirikiana nao hatukoseangi. Ina maana kwamba mambo ambayo mwanamke wako ambaye Sharon aliongea, hakuna mwanamke mwingine umewahi kusikia akiongea namna hiyo. Ina maana kwamba mwanamke wote ambaye akifanyia makosa unastahili kuchukua panga na umkate. Mwanamke wote ambaye kumweka mimba akikosana kitu kidogo, uchukue panga utoe hiyo mimba na panga. Surely. Na mnataka tukae kwa nchi ambayo ni amani. Hii ni lazima tuchukue hatua iwe kama ni funzo kwa wengine. Kwa hivyo naomba tafadhali mahakama hii ya Kenya imake sure kwamba huyu bwana kama itawezekana ameenda miaka ikipungua sana iwe 75, iwe funzo kwa wengine ambaye wanatarajia kufanya jambo kama hilo, akae huko ndio hao wengine wao wanapewa mfano na yeye. Iwe kama hiyo ndio masomo ya kila mtu ambaye atakayokuwa akifunzwa na kuonyesha, kwa sababu ni jambo ambaye anaudhi, ni jambo ambaye anakasirisha kila mtu. Hebu fikiria kama mimi mwenyewe nasikia uchungu na mimi nimetoka South Eastern Province. Je, ule mtu ambaye ametoka Homa Bay, mahali ambapo msichana alikuwa ametoka, anasikia namna gani? Je, ule mtu ambaye anatoka hapo next Migori, mahali ambaye huyu bwana alikuwa gavana, anasikia namna gani? Na walifikiria namna gani? Au wanachukulia namna gani? Kwa hivyo wazee kama wewe, wale ambaye kila siku wanasema kwamba tumekuwa vikwazo kwa ma change of the country, inastahili kuwa wanaonyesha njia kama hiyo. Ya pili, mambo ambaye aliyofanya baada ya hayo na baada ya kuua, kama ni vitu ambaye amechukua za watu za kaunti ya Migori, kuchukuliwa hatua na ikiwezekana afungwe, afungwe, afungwe na anyang'anywe zile ambayo alikuwa ametafuta na njia ya ulaghai. Ndio iwe kwamba kila mtu akiona hivyo ataelewa. Watu wa Kiambu walijifunza na Waititu, watu wa Nairobi walijifunza na Sonko, Na wewe, watu wa Migori, wa Nyanza, Esaul, wanastahili kuchukuliwa hatua, wanastahili kujionea na wewe waone kwamba kuua mtu ni makosa na pia kuwa umekula vitu za mtu. Kwa hivyo makosa yote ambayo yako naye, hata akifungwa, hauna asandi, na kwa sababu hauna asandi unastahili kupata hukumu hapo. Kwa hivyo tunaomba tafadhali Okoth Obado, kwa sababu amepatikana na hatia ya kuwa na mambo kama hiyo, iwe funzo kwa wengine. Kama itawezekana, naomba tafadhali ahukumiwe hata kama ni miaka 70 na ndio iwe funzo kwa wengine ambayo wanajaribu kufanya mambo kama hiyo. Hiyo ni jambo ambayo imefanyika sana. Ina maana kama wanawake ambao tunashirikiana nao hatukoseangi. Ina maana kwamba mambo ambayo mwanamke wako ambaye Sharon aliongea, hakuna mwanamke mwingine umewahi kusikia akiongea namna hiyo. Ina maana kwamba mwanamke wote ambaye akifanyia makosa unastahili kuchukua panga na umkate. Mwanamke wote ambaye kumweka mimba akikosana kitu kidogo uchukue panga utoe hiyo mimba na panga. Surely. Na mnataka tukae kwa nchi ambayo ni amani. Hii ni lazima tuchukue hatua iwe kama ni funzo kwa wengine. Kwa hivyo naomba tafadhali mahakama hii ya Kenya imake sure kwamba huyu bwana kama itawezekana ameenda miaka ikipungua sana iwe 75, iwe funzo kwa wengine ambaye wanatarajia kufanya jambo kama hilo. Akae huko ndio hao wengine wao wanapewa mfano na yeye. Hiyo kama hiyo ndio masomo ya kila mtu ambaye atakayokuwa akifunzwa na kuonyesha, kwa sababu ni jambo ambaye anaudhi, ni jambo ambaye anakasirisha kila mtu. Hebu fikiria kama mimi mwenyewe nasikia uchungu na mimi nimetoka South Eastern Province. Je, ule mtu ambaye ametoka Homa Bay, mahali ambapo msichana alikuwa ametoka, anasikia namna gani? Je, ule mtu ambaye anatoka hapo next Migori, mahali ambaye huyu bwana alikuwa governor, anasikia namna gani? Na walifikiria namna gani? Au wanachukulia namna gani? Kwa hivyo wazee kama wewe, wale ambaye kila siku wanasema kwamba tumekuwa vikwazo kwa ma change of the country, inastahili kuwa wanaonyesha njia kama hiyo. Ya pili, mambo ambaye aliyofanya baada ya hayo na baada ya kuua, kama ni vitu ambaye amechukua za watu za kaunti ya Migori, kuchukuliwa hatua na ikiwezekana afungwe, afungwe, afungwe na anyang'anywe zile ambayo alikuwa ametafuta na njia ya ulaghai. Ndio iwe kwamba kila mtu akiona hivyo ataelewa. Watu wa Kiambu walijifunza na Waititu, watu wa Nairobi walijifunza na Sonko, na wewe watu wa Migori, wa Nyanza, Esaul, wanastahili kuchukuliwa hatua, wanastahili kujionea na wewe waone kwamba kuua mtu ni makosa na pia kuwa umekula vitu za mtu. Kwa hivyo makosa yote ambayo yako naye, hata akifungwa, inastahili kumfuata ili iwe funzo kwa wengine. Mungu awabariki na Mungu awabariki Kenya na koti ya Kenya. Asanteni.